Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unavyokuwa na kufanya mafanikio unatengeneza maadui ambao hauwafahamu, na labda wengine wanatoka pia hata wale ambao walikuwa karibu yako wakakuacha.
Kweli. Yeah.
Unavyotengeneza mafanikio, kwa mfano na kurudisha nyuma, ulijaza Sierra Leone, maneno yalikuwa mengi, ukaenda Guinea Bissau, maneno yakawa mengi, Cameroon maneno yakawa mengi. This time umekuja Kigoma, kukawa kuna story wale watu umewaedit mpaka bendera ya England na nini na nini. Umefanya show, umepigiwa na rais, watu wanasema utakuwa umeedit, umepigiwa na rais mwingine na nini na nini. Kwa namna moja ama nyingine, unapokutana a lot of negativity kutoka kwako, labda kutokea kwa watu wasiokuelewa, zishawahi kudisappoint kwa namna moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie ukweli. Cha ukweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka ukaribu, lakini mtu anapokuwa kwa mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanakupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempigia, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjua Lilian Mwasha.
Yeah.
Nipigia simu akamcheki simu mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hii sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure.
Yeah.
Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Sawa, labda
Musically,
Tumebakiza dakika 2 hapa.
sio ya mwisho bwana.
maswali musically.
Tumebakiza dakika 2.
Okay, musically Diamond, we ni moja kati ya watu ambao una heshima kubwa sana, na last time niliwahi kukusikia ukisema kwamba before hujatoa album yako A Boy from Tandale, ulisema utatoa album, na wewe ni moja kati ya watu ambao umerudisha masoko ya album mpaka watu sasa hivi wanaanza kufikiria tena kuanza kuachia album.
Sawa.
Na album yako ya kwanza ambayo ulisema utaanza kuitoa ilikuwa jina lake linaitwa Nothing But Bongo Flava. Lakini later tukaja tukaona album inayotoka ni A Boy from Tandale.
Mtandao.
I just wanna know ni kitu gani ambacho kilichotokea pale katikati ukaamua kuichange kwenye Nothing But Bongo Flava ikahamia kwenye A Boy from Tandale.
Kilichofanya nikabadilisha ni kwamba niligundua ili uweze kuyawinda masoko mengine lazima uchanganye Bongo Flava na muziki wa watu wengine. Kwa ndio pale unaweza kumnunua na mtu mwingine, yani unafanya nyimbo yako unamshirikisha na mtu kama wa Uchina kidogo, ili Wachina wazingatie nyimbo, mtu wa Marekani kidogo. Kwa hiyo ukisema Nothing But Bongo Flava ngona kama itaonekana imekaa selfish sana, na watu wengine wataona kama imewatenga. Ndio maana nikabadilisha ikawa Boy from Tandale.
Nice.
Okay, hapo hapo nataka
Kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, vitu gani umetimiza kwenye zilikuwa ndoto zako umetimiza, na vitu gani havijafanikiwa kabisa na unatamani kuvifanikiwa?
Vitu ni vingi sana ambavyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitendo tu cha mimi kuweza kupata shilingi moja mbili ambayo nikaweza kula na mama yangu, kwanza ni timizo kubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu sikuwa na uwezo huo kabla ya kuwa naimba. So sasa hivi namba naweza nikapika chakula nyumbani kala na mama yangu, hilo ni timizo kubwa sana. Mengine ya kidunia yapo ambayo Na tutayaacha. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu upande tu kwenye sanaa, sanaa yetu imekuwa sana.
Nice.
Wakati mimi nakuja nakumbuka hata wenzetu wa wapi huko nchi za jirani jirani walikuwa, unajua sisi wakati mimi natoka kufanya nyimbo na Nigeria ilikuwa ni kufanya nyimbo sio kama na kitu gani cha ajabu sana. Yaani ilikuwa ni kitu yani cha ajabu, lakini sasa hivi kufanya nyimbo na Nigeria sio kama kitu cha kushtusha, kwa sababu tumepandisha muziki wetu thamani na wao pia wanatamani kufanya kazi na sisi. Kwa muziki wetu umekuwa. Mimi furaha yangu ni hivyo.
Nice.
Zamani kwenye top 10 ile mzee huwezi kutukuta Tanzania hapa. Yaani ukuti kabisa. Sasa hivi tutafika paka kwenye top 5, sometimes top 3. Mungu atatusaidia, tutaenda paka kwenye namba moja kabisa Afrika, tutaenda paka namba moja duniani, inawezekana.
Nice.
Among from African
Kwenye hiyo miaka 10 ya muziki wako umekuwa pia ni moja kati ya watu unajipiga kifua kwamba nimefanikiwa, and that's good kwa sababu umekuwa ukihustle. Juzi nilipiga story na Mkubwa Fella akaniambia mwaka huu umegeuka, soon mnatuletea private jet ya abiria 38, and hiyo sio mara ya kwanza nasikia. Wewe pia ulikuwa ukisema. Umesema mwaka huu pia utanunua Rolls Royce. Sasa mashabiki huwa wanatamani kufahamu net worth ya Diamond Platnumz sasa hivi imesimamaje?
Kuzungumzia net worth yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuwa-inspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana. Na mimi naambia tu watu tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana, lakini Mwenyezi Mungu kama umuombi, kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuona unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika, labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana, kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye muziki, serikali turuhusu muziki. Kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye muziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama muziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye muziki. Na mimi pia nikikaa na viongozi naambia kwenye muziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika muziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni yani mara 5 au 7 ya miaka yote kwa tunalipa. Yeah.
Mimi swali langu la mwisho kwako Diamond. Kwa miaka 10 ambayo uko kwenye game, ukipiga kwa udogo kama ulipanda stage 50 kila siku, I mean kila mwaka, basi kwa miaka 10 umepanda stage 500 kwa mahesabu madogo, na uhakika inaweza ikawa imeexceed. Tunaweza tukatumia muda gani kutengeneza show ambayo itakuwa very classic, tofauti na zile ambazo sasa hivi tumezoea, akipanda msanii fulani atasema zima taa, washa tochi, nyanyua mikono juu, twende kushoto, kulia, twenzetu, unarukaruka hivyo on stage. Tunahitaji muda gani kutengeneza classic shows baada ya miaka 10?
But
I'm sure utakuwa unajibu na hili.
classic shows zinahitaji zina mazingira yake. Unajua sanaa ilivyo, lazima una akili ndefu sana na akili pana. Sasa hivi sanaa iko namna mbili. Ili sanaa unapopanda kwenye stage kuna kuwafurahisha watu wa pale na kuna baadaye kuprove watu wrong kama uliona kijiji changu cha jana. Kwa hiyo kwa sisi ambao tumebahatika tuna dance, tukifika pale tunacheza tuna dance, lakini baada hapo lazima tudili na crowd control. Ile crowd control ukipeleka kwenye social media, Marekani akiwa anaona kama bana yule jamaa kwao mkubwa chifani ya. So tarehe 14 Valentine kutakuwa kuna classic show ambayo nitawaambia inafanyika wapi, ambayo nafikiri haijafanyika muda mrefu sana, so watu wajiandae. Lakini kama kampuni tarehe 14 Valentine kuna kitu kikubwa sana kinafanyika kinakuja. So itakuwa ni miongoni mwa hizo show nazozungumza na I'm so excited.
Nice.
Diamond, sasa hivi tunaitwa chifu, sasa hivi ni chifu by the way.
Tuzungumzie miaka 10.
Ni chifu nani kwanza? Chifu Kasimu.
Itakuwa
Utakuwa Chifu Kasimu eh?
Hawajakupa jina kabisa pale.
utauliza.
Okay, wale popo kuruka wana ishara gani?
Kwa kimila za watu wa Kigoma.
Kimanyema.
Yeah, wa Manyema.
Mimi nafikiri ni upendo, unajua, kwa sababu hata mimi nilishangaa, lakini pengine labda ni upendo tu, siwezi kusema eti kama eti ni madeni yani si kujikweza sana, ni upendo tu Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua iwe vile. Sio inawezekana labda alikuja kwa sababu ya nikubali nao. Unajua kuna time ukifika unakubalika sana hapa mpaka kwa watu kama hao, au pengine wameruka na mambo yao tu hapo kwenye mti wao kuna mtu arusha jiwe, unajua huwezi kuelewa tu, lakini
Mpaka na ndege.
Lakini kwa tulipouliza wale wenyewe walituambia mara nyingi wakionekana popo kama vile, basi wanaona kama ni baraka imekuja, na hata wale wavuvi wanategemea kupata samaki wengi.
nashukuru.
Kwa hiyo wanaposema wakitokea kama wapi. Sasa wametokea kwa huyu, kwa imeonekana kama kuna baraka imeingia Kigoma. Kwa vitu kama hivyo.
Okay, so zile nguo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.